Msifu Yesu Kristo. Tunaendelea na tafakari yetu na sasa ni somo la pili la Jumapili hii ya 28 ya mwaka B, mwaka wa kanisa, katika kipindi cha kawaida cha mwaka. Somo hili linatoka katika waraka kwa Waebrania sura ya 4 aya ya 12 hadi ya 13. Somo linahusu nguvu na uweza wa neno la Mwenyezi Mungu. Ni sifa za neno la Mwenyezi Mungu. Somo linaanza kwa kusema neno la Mungu li hai tena lina nguvu na linakata kama upanga wenye makali kuwili. Neno la Mungu li hai. Neno la Mungu si mfu. Neno la Mungu li hai. Na kwa sababu neno la Mungu li hai, wale wanaolipokea neno la Mungu wanapaswa kuwa hai, maana wanao uhai wa kimungu ndani mwake. Aidha, hapa nataka tutafakari kwamba neno la Mungu kwanza kabisa ni Kristo, maana Kristo Yesu ndiye kwanza neno wa Mungu aliyejifanya mtu. Kwa hiyo tunapoongelea neno la Mungu katika nafasi ya kwanza ni Kristo. Sasa Kristo yu hai. Neno la Mungu li hai. Wale wanaolipokea wanapaswa kuwa hai. Sisi tumempokea Kristo kwanza katika ubatizo wetu, na ndiyo maana tukaitwa Wakristo. Kwa kuwa Kristo aliye neno amepokelewa nasi, tunapaswa kuwa hai kwa neno hilo, tunapaswa kuwa hai kwa huyo Kristo. Kwa hiyo sisi hatupaswi kuishi kizembe, kidhaifu, kama wafu. Tunapaswa kuwa hai kwa sababu neno la Mungu li hai. Na tena neno la Mungu lina nguvu. Tunapaswa kuishi kwa nguvu ya neno hilo, maana neno la Mungu lina nguvu. Tunapaswa basi kuwa na nguvu ndani mwetu, nguvu ya kusali, nguvu ya kuomba, nguvu ya kuhubiri, nguvu ya kutenda, nguvu ya kuishi. Maana neno la Mungu Kristo tuliyempokea li hai, ni hai na ana nguvu, na sisi tunapaswa kuishi kwa nguvu hiyo tuliyoipokea. Lakini neno la Mungu nafasi nyingine ni pamoja na maandiko matakatifu, Biblia takatifu li hai. Neno la Mungu li hai. Tunapojisomea maandiko matakatifu, ni Mungu anaongea nasi. Tunapotafakari, ni Mungu anatufafanulia maandiko matakatifu, kwa sababu neno lake li hai katika maandiko hayo matakatifu. Kwa sababu hiyo imetupasa kila mara kusoma maandiko matakatifu ili Mungu aliye hai aweze kuongea nasi kupitia maandiko hayo matakatifu. Lakini neno la Mungu li hai katika jumuiya, maana Kristo Yesu anasema walipo wawili watatu kwa jina langu nipo katikati yao. Kumbe tunapokuwa katika jumuiya ya Wakristo, tumekutanika hapo, neno la Mungu li hai, Kristo yu hai katikati yetu. Tunapaswa kama jumuiya kuwa na nguvu, tunapaswa kama jumuiya kuwa hai, kumtukuza Mungu, kumwimbia sifa, kumtukuza Mungu, kumpa heshima anayostahili, maana yu hai kati yetu. Lakini neno la Mungu li hai kwenye ibada zetu tunazozifanya. Mfano, Jumapili tunapokuwa kanisani, neno la Mungu linasomwa, tunatafakarishwa. Neno hilo linapaswa kuwa hai, kutenda kazi ndani mwetu ili kutuuisha tuweze kuwa hai. Kumbe kwa sababu hiyo sisi hatupaswi kuishi kama wafu, kwa sababu tunaongozwa na neno la Mungu ambalo li hai, na tena neno hilo lina nguvu. Kumbe tunapaswa kuishi kwa nguvu hiyo ya neno la Mungu, maana neno la Mungu lina nguvu. Lakini tunaambiwa neno la Mungu linakata kama upanga wenye makali kuwili. Maana yake neno la Mungu haliangalii sura ya mtu, haliangalii cheo cha mtu, haliangalii umri wa mtu, haliangalii jinsi ya mtu. Neno la Mungu linawafikia wote, wadogo kwa wakubwa, wembamba kwa wanene, warefu kwa wafupi, wenye cheo na wasiokuwa na cheo, wenye mali na wasiokuwa na mali. Neno la Mungu linawafikia wote.
Na kila mmoja ni lazima aguswe na neno la Mungu na libadilishe maisha yake, maana neno la Mungu linakata kote kote kama upanga wenye makali kuwili, mbele na nyuma. Lakini tunaambiwa kwamba neno la Mungu linachoma nafsi na roho. Maana yake neno la Mungu halipaswi kutuambia tu mambo tunayopenda kuyasikia ambayo hayaumizi nafsi yetu. Lakini pale tunapoumia kwa sababu neno la Mungu limetuchoma, limetuambia pengine ubaya wetu, limetuambia uzembe wetu, limetuambia mabaya yetu, hapo linapotuchoma ndipo tunapaswa kumshukuru Mungu na kuliruhusu liingie ndani ili libadilishe maisha yetu. Kwa hiyo tukifanya namna hiyo, kweli tutakuwa tumelipa neno la Mungu heshima inayostahili. Basi wapendwa ndugu zangu, neno la Mungu kwa kuwa tumeambiwa kwamba linachoma nafsi na roho, ni lazima tuwe tayari kulipokea, ingawa linaumiza, lakini tuwe tayari kulipokea, kugugumia maumivu ili tuweze kubadilishwa na kuwa kitu kile ambacho Mwenyezi Mungu anakitaka ndani mwetu. Basi kwa sababu hiyo, tunapoumizwa, neno la Mungu linapotuambia ukweli juu ya maisha yetu, tunapoumizwa tusikasirike, tusihuzunike, tusisikitike, tusipange njama mbovu juu ya wale wanaotuletea neno la Mungu linalotuumiza. Badala yake tumshukuru Mungu kwamba anaongea nasi kwa njia hiyo. Badala yake tuombe neema ya Mungu itusaidie ili neno lake hilo liweze kutubadilisha na kutufanya watu wema zaidi, ili baada ya maisha haya tustahili kuingia katika ufalme wake mbinguni. Neno la Mungu libadilishe maisha yetu, litufanye watu wapendwa wa Mwenyezi Mungu, tustahili kweli kuitwa wana wa Mungu kama neno wake aliyetoa mwili Kristo Yesu alivyo mwana wa Mungu, na neno lake litufananishe na huyo mwana wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.